Dada yangu Diria anajitahidi sana. Tulikuwa hatuna mashine, kanunua mashine Ya kufyekea nyasi.
Ya kufyekea nyasi.
Kwa hiyo tunatumia mashine zetu sisi wenyewe, Lakini yupo karibu sana na baadhi ya taasisi zinatusaidia humu ndani.
Ndio.
Dhidi ya CR Belouizdad. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi moja kwa moja tutakwenda kwake Omar Katanga na Salama Ngale pale kwenye dimba la CCM Kambarage mkoani Shinyanga. Kabahi Makulu Bwawani. Cardboy anasema habari zenu wana U Live salama. Anaitwa Ibra Nation wa Magole. Nimekuona. Haya, hili swali sasa hapa nitakujibu baadaye wachambuzi. Naitwa Zuberi Shabani kutokea huko Tandale kwa Mtogole, anasema Ali Kamwe asimalize maneno. Anasema Belouizdad sio wepesi kaka. Na wengine anasema UFM Shinyanga tunakupateni kwa uzuri kabisa kweli, sisi ni wewe. Thabiti Mbasha wa Mwadui Kishapu Shinyanga, wewe ambao upo karibu na maeneo hayo ya uwanja wa CCM Kambarage, basi moja kwa moja nenda pale uweze kwenda kuchangia maswala ya kimichezo. Na kwa sasa twende kwa mwenzetu Omar Katanga, nampa matangazo haya kutoka hapa studio zetu za Tabata, Dar es Salaam, na moja kwa moja ni 98.7 Shinyanga. Katanga, mambo vipi?
Mambo safi Musa. Habari za hapo studioni?
Salama. Basi na shaka umemsikia Ali Kamwe ambaye alikuwa na jinasibu hapa na ile Pacome Day.
Naam, nimemsikia Ali Kamwe akitamba, lakini nimewasikia pia mashabiki ama wasikilizaji ambao wana titambe sana, manake Belouizdad sio timu ya kinyonge nyonge.
Sawa sawa. Haya, CCM Kambarage vipi hapo? Wadau wengine walikuwa tujui bwana, waliposikia wakawa wanasogea sogea hapo. Salama Ngale kwanza yupo au ogopa?
Salama Ngale yupo na yu tayari kabisa pamoja nasi katika kuhakikisha kwamba tunaleta matangazo vizuri kabisa kwa wasikilizaji wetu ambao wanatusikiliza katika maeneo yote.
Sawa. Tuambie, upo na nani hapo wadau hao wa michezo hapo Shinyanga?
Ndio,